Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Shule ya Baptisti iliyopo mkoani Arusha imeandaa Mama Megas Day ambayo ni siku maalum kwa ajili ya kumwaga mwanzilishi wa shule hiyo Bi Joanne Foltz, ambaye tangu aianzishe shule hiyo ina miaka 15 hadi hivi sasa. Siku hii maalum ilipambwa na uwepo wa wanafunzi waliowahi kusoma katika shule hiyo na kuhitimu, lakini pia wanafunzi ambao bado wanasoma katika shule hiyo walionyesha ustadi wao katika kuimba, wakionyesha furaha na upendo kwa mwalimu wao huyo ambaye pamoja na kuanzisha shule hiyo ndiye aliyekuwa mwalimu mkuu.
Thank you for showing us the light. Mrs. Foltz, you are the best. The time has come to say goodbye. We don't know it's all happening why. From the bottom of our hearts, separation we hate, but situation is such we have to resign to our fate.
Bi Joanne Foltz alipata nafasi ya kuzungumza na kueleza furaha yake kwa namna ambavyo ameigusa jamii na kumshukuru Mungu kwa kuwa nafasi aliyopewa kuishi ameweza kuisaidia jamii, lakini pia yeye kuendelea kukua kiroho katika maisha yake na familia yake.
Mimi ni Mrs. Foltz, ni mwalimu wa Bible na mimi ni missionary kutoka Marekani. Nimekuja Tanzania miaka mingi iliyopita, 97. So sasa nitastaafu. Nitaenda Marekani kuendelea kufanya huduma mbalimbali, lakini sasa nitastaafu, nitaondoka Tanzania. So ninashukuru kwa wote kusema asante, asante, asante kwa kazi yangu. Ninashukuru Mungu hasa kwa nguvu na kwa upendo yake na kwa huduma mbalimbali ninaweza kufanya mpaka sasa. So ninasema asanteni kwa wote, hasa Arusha, kusaidia mimi kuendelea kukua kwa kiroho na kuendelea kukua kwa maisha yangu na kusaidia watoto wangu na mume wangu zamani. Tunashukuru. Mimi ninashukuru hasa kusema asante kwa huduma hapa Arusha, Bible Baptist Church of Olorien na Bible Baptist Academy. I came as a learner and I'm still learning, but I'm happy that God has allowed me to be also a teacher and to give counsel and to give help to people that need peace in their life, and that only peace comes from Jesus. And so we as missionaries and we as teachers, we need to be teaching and showing others about Christ in our lives. And so that's been my goal, is to glorify God and to show people that Jesus is the way. He's the only way. And if you accept him, he can give you true peace in your life. So thank you so much for everything. I love Tanzania. It's going to be hard to leave, but God is good, and I appreciate all that he's done for me. So, asanteni.
Mkuu wa shule wa sasa ya Baptisti Jeremia Sadok alikuwa na haya ya kueleza katika hotuba yake.
Sina maneno mengi. Mimi nakumbuka mwaka 2007 nilipomaliza elimu yangu ya sekondari, nilipata nafasi kufanya kazi katika shule moja ya sekondari ambayo sasa hivi imesha collapse, ilikuwa inaitwa Saint Augustine Perfect. Na kwa sababu nilikuwa mshirika wa kanisa hili, nakumbuka familia ya Mrs. Foltz na kwa rafiki yangu mmoja ambaye kwa sasa hayupo hapa, tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea na masomo na Kwa support yao pamoja na wakina Mzee Smith, wao walitusapoti tukaendelea na masomo, na baadaye tukarudi kufanya kazi hapa ambayo ilikuwa mwaka 2010. Tukaanza kufanya kazi, lakini yeye alikuwa ndo mkuu wa shule kama headmistress. Na baadaye miaka ilivyokwenda, baadaye nilichaguliwa kuwa kama msaidizi wa yeye Mrs. Foltz, tukiwa tunafanya kazi pamoja na Mr. Wansinyo ambaye ametoka kuzungumza muda uliopita. Kwa tufanya kazi pamoja, lakini ninachotaka kusema kwake mama ni kwamba nashukuru kwa yote ambayo amefanya. Yaani kuna mengi ambayo mimi nilikuwa siwezi, na wengine labda darasani wameshawahi kusikia na nimeshawahi kustate kila wakati ninapoingia darasani kufundisha nimesha state. Sikuwa na confidence ya kusimama mbele ya watu kuzungumza. Na siku ambapo nimechaguliwa kuweza kuwa msaidizi wake, yani mwenyewe nilikuwa na hofu kwamba nitafanyaje. Lakini yeye mwenyewe amekuwa kila wakati kunihimiza, na wakati mwingine nilikuwa nikizungumza hivi ananicorrect. Na walimu wengine ni ndivyo hivyo, si ndio walimu? When you made a mistake, she was ready to tell you that is not the way you're supposed to say. Say like this. Na kila wakati alipokuwa akiwa hapa, hata akiwa Marekani, yani imagine mtu yuko mbali na wewe, lakini anakutumia ujumbe ambao utaku encourage wewe mwenyewe binafsi. Hiyo ni kwa upande wa kazi yangu na jinsi ambavyo amefanya. Lakini kuna mengi sana ambayo amefanya huyu mama ambayo binafsi, yani kuna vitu ambavyo wakati mwingine uelewi vimefanyikeje, yani uelewi imekuwaje, yani amefanya uelewi imekuwaje. Yani Mungu aendelee kumbariki Mama Megan. Yani ingawa tunaona watoto hawa wao ndio waanzilishi akina Mzee Smith, ndio maana watoto wetu wako siku ya leo hapa. Na yani sisi wazazi tunaweza tukachukua tu tukaona tu ni kazi rahisi ambayo labda wewe umekuwa tu ukifanya tu labda kulipa ada au kuwahimiza watoto wako, lakini bila hawa wamishonari, bila wao labda kizazi hiki kisingeweza kufikiwa na elimu. Na wengine ambao wamemaliza hapa shule wangekuwepo, kila mtu mmoja mmoja tungempa nafasi ya kuzungumza, angezungumza jinsi ambavyo ameguswa na shule hii, lakini kupitia Mrs. Foltz. Na mwenyewe binafsi ninaahidi yale ambayo wao wametufundisha, yale ambayo yeye mwenyewe binafsi na familia yake na Mzee Foltz ambaye ameshakutangulia mbele za haki, ambao wametuachia, na wakina Smith pia ambao wanaendelea kuwa pamoja na sisi, tunaahidi ya kwamba tutaendelea kuwafanyia kazi. Lakini ingawa kuna mengi ambayo tumewadisappoint, kuna mengi sana ambayo tumewadisappoint. Inafika mahali tumewadisappoint kwa namna moja au nyingine, tunarudia tena kusema tunaomba mtusamehe, na Mungu aendelee kutusaidia. Na kwa upande wa familia yangu pia, mimi pamoja na mke wangu na familia nzima, watoto, tunasema asante kwa yale yote ambayo umeyafanya.
Walimu pia wa shule hiyo walieleza namna ambavyo walikuwa wanamfahamu Bi Joanne Foltz na kile ambacho watajifunza katika maisha yao kupitia yeye.
Kwa majina ninaitwa Teacher Lina au Mrs. Mgasa. Mimi nimeanza hapa kufundisha wakati shule inaanza, ilikuwa ni mwaka 2006. Nakumbuka nilifika mwezi wa 3 na nilimkuta Mrs. Foltz akiwa hapa shuleni pamoja na mume wake ambaye kwa sasa amehitimu, yuko mbinguni. Kwa hiyo waliweza kunifanyia interview, kwa kweli ni watu wazuri. Hata siku ya interview ilikuwa ni nzuri, yani it was funny. Na mwisho wa siku niliweza kupata ajira. Kwa hiyo tumefanya kazi wakati shule ndio imeanza kabisa, hata jengo hili mnaloliona hapa nyuma lilikuwa halipo. Kitu nachopenda kusema, huyu mama ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, ana moyo wa huruma, ana moyo wa upendo, ana moyo wa kujali, lakini pia kuliheshimu wazo. Unajua kila kitu kinaanza ukiwa na wazo. Kwa hiyo wazo lake ambalo alilipata hivi kwamba hapa kanisani tukiwa na shule itakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa wazo hilo wakaanzisha shule kwenye ile ofisi pale chini, na ilikuwa tu ni kama tu chumba kidogo, lakini leo ndo unaona majengo haya kutokana na wazo lake. Lakini pia nipende kusema ni mkali, sio kwamba alikuwa sio mkali, lakini ukali wake umeweza kutusaidia na kutushepu hadi siku ya leo. Ana sifa ya uongozi, ni kiongozi mzuri, ni kiongozi ambaye uongozi wake umebezi sana kwenye neno la Mungu. Lakini pia ameweza kutufundisha kusoma Biblia na pia kusoma vitabu. Imagine anatoa pesa zake mfukoni. Ukisoma kitabu, yani kwa kusoma tu kitabu unalipwa hela. Kwa hiyo ametujengea hiyo hali ya kupenda kusoma vitabu, lakini pamoja na neno la Mungu. Kwa hiyo mimi naweza kusema hivyo kwamba ni mtumishi wa Mungu. She is a godly lady. Na Mungu aendelee kumpa maisha mema na uzee mwema anaporudi nyumbani kwake.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.